Na zile ya kukula. Ile pale.
Haya ni maji ya moto Mto Nzovwe. Watoto kama unavyoona, ni kwa sababu ni machache, watoto huwa wanakuja kuogelea hapa, wanakuja kuoga.
Nani?
Wanapoza mili.
Maji yanachemka yenyewe, ni ya moto. Ukiweka yai hapa linaiva.
Basi.
Huu ni Mto Nzovwe huko huku Mbeya.
Ni Mo na France.
Ni nani na nani hapa?
Eti mna enjoy eh?
Mo na France.
Mo na France.
Mna enjoy maji ya moto eh?
Alafu wewe France,
Ndio.
Eh?
mbona umeiba jina la babangu?
Ndio.
Kwa hiyo mnaogelea mpaka saa ngapi hapa?
Eh?
Muda wote.
Nashukia huko chini. Nashukia huko.
Umeona?
Goodbye, mimi naoga.
Umeona yanachemka yenyewe.
Hivi sasa tunategemea wewe hapa ungekuwa
Nadhani ni kwa sababu
Tatu.
unapata kesi yetu ungeoga kweli nyumbani.
haijawekewa mazingira mazuri ya watu wengi kuoga.
Eh.
Ni watoto wadogo tu wanakuja kuogelea hapa, wanakuja kuoga maji ya moto kwa sababu eneo ni
Mwanamke atakayeniwekea maji ya baridi. Yaani huyo mwanamke ningekuwa nafanya kazi ya kufukuza kila siku.
Alafu unaishi eti nyumba hizi hapa.
dogo. Lakini kungekuwa kuna ubunifu,
Yaani huyo mwanamke kila siku ningekuwa nafukuza.
nadhani watu wangekuwa wanakuja kuoga hapa kila siku. Ya Utamaduni TV tumefika hapa, tumejishuhudia na sisi tumenawa hapa, kama yana baraka tuzipate hizi baraka hizi.